Biblia inasema kwenye Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 12, ni afadhali kuwa wawili kuliko kuwa peke yako. Wawili wakilala pamoja watapata moto. Tunachofuata sisi ni moto. Ndio maana mapaja ya mwanamke ni mali kweli. Amen. Mwanamke hajaolewa analala na mito mitatu, moja kichwani, moja kwenye mapaja, mwingine kwenye tumbo. Tunafuata nini? Moto. Na moto hupati kwa mama yako wala baba yako, moto. Amen. Ni afadhali kuwa wawili kuliko kuwa peke yako. Wawili wakilala pamoja watapata moto. Huo sio moto wa gesi, wala sio moto wa umeme, sio moto wa kuota kama kule Iringa kwenye baridi. Uko moto. Moto umefungwa na nguo nyingi, moto.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Amen. Pendo la mke na mume ni pendo la wazimu kweli. Unakula mate kama juisi ya Bakhresa, wala huyasikii kama mabaya una. Hakuna mtu wa thamani kama mume, hakuna mtu wa thamani kama mke duniani. Mtengeneze kwenye viwango katika jina la Yesu. Hata kama maparachichi yameanguka, mtengeneze viwango. Hata kama mumeo anatembea kama anacheza step, mtengeneze viwango.
Aujourd'hui aussi,
Utakayevua nguo jioni ni kwa mumeo na mkeo. Amen. Jamani, jioni mnavua mvui, mnapiga mabomu ya kukola mboto kitandani, ampigi maragi yako, maragi yako, Lakini umeng'ang'ana naye umo umo. Hakuna cha mchungaji mwenye kola wala nini. Jioni wewe ni